Je, unalifahamu ama kuwahi kuliona daraja la Kiteptep maarufu la Kunesa ama kwa lugha ya Kiingereza Suspension Bridge? Hili ni daraja linalojengwa kwa kutumia teknolojia ya kamba ama nyaya ngumu juu ya mto ama eneo lolote husika na lenye uwezo wa kubeba watu na vyombo vya moto kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hapa ni katika kijiji cha Sahwa, kata ya Gehandu, wilaya ya Mbulu mkoani Manyara, ambako kuna daraja hili Kiteptep lililojengwa na serikali kupitia wakala ya barabara vijijini na mijini TARURA, linalounganisha vijiji viwili vya Tipri na Sahwa. Ujenzi wa daraja hili lenye urefu wa mita 40 umerejesha faraja kwa wananchi wa vijiji hivi ambao hapo awali walikumbwa na kadhia kubwa iliyopelekea hata wengine kupoteza maisha yao kwa kusombwa na maji ya mto Tungri ambapo daraja hili linapita.
Korongo hili likijaa, tumepata matukio mbalimbali ya watu kuchukuliwa, lakini pamoja na wanafunzi kuchukuliwa na maji. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana. Tunashukuru sana kwa kupata huduma hii. Na wakati kipindi cha huku nyuma kabla ya kivuko hichi kujengwa, kulikuwa na utoro wanafunzi karibu miezi 4 wanafunzi walikuwa hawahudhurii. Kwa hiyo hata ufaulu ulikuwa mdogo sana. Lakini saa hizi tatizo hili limeisha, mahudhurio ni 100%. Kwa hiyo kitaaluma sasa shule yetu hii, shule ya Tipri, taaluma itaongezeka na swala la utoro litakuwa limeisha moja kwa moja. Kwa kweli mimi kama mwakilishi wa wananchi hapa nimefarijika sana na kazi ambayo inafanywa na serikali yetu ya awamu ya 6. Ninawapongeza sana, na kwa vyovyote kazi hii ikikamilika, wananchi wa kata hii watakuwa wamepata huduma ya kipekee, hasa mawasiliano. Na kama huu ni ushahidi ambao unaonekana hapa, kazi iliyofanyika, na wananchi wetu wamehamasika sana na wana imani kubwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kabla ya kivuko hiki tulikuwa tumejitahidi kuweka magogo pale kama unavyoona pale, lakini magogo yale yalikuwa yakizolewa na mafuriko. Kwa hivyo baada ya kupata sasa kivuko hiki, watoto wetu hawapati shida ya kuvuka na kupata elimu yao ya msingi. Na pia sisi kama wananchi wa hapa tumekuwa sasa tukipita bila taabu ya aina yoyote na kwenda kuuza mazao yetu katika maeneo soko mbalimbali wilayani.
Mto huu Mtunguli ni mto ambao unaunganisha halmashauri ya Babati vijijini na halmashauri ya mji wa Mbulu, ambao ulikuwa unapofurika wananchi walikuwa wanapata changamoto hizo. Kwa hiyo tunashukuru TARURA na serikali kwa kutupa mradi huu ambao umekuwa msaada zaidi katika hali ya kiuchumi na hali ya kijamii katika maendeleo ya kijiji cha Sahwa.
Meneja wa wakala ya barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya ya Mbulu, Mhandisi Nuru Hondo, anasema daraja hili ni miongoni mwa miradi ya serikali inayotekelezwa na wakala hao ambayo imerahisisha mawasiliano kwa wakazi wa wilaya hiyo, na hapa anafafanua zaidi.
Kwa hapa tulipo leo tuko eneo la Tipri ambapo ndio tumeujenga ujenzi wa suspension bridge. Lakini lengo kubwa la TARURA haswa kiwake kubwa ni kufungua barabara kufika kusikofikika. Hiyo ndio kauli mbiu ya TARURA. Na kauli mbiu yetu inatuelekeza na inatuambia tutumie teknolojia mbalimbali, teknolojia zozote zinazoweza kuweza kutimiza lengo na kauli mbiu ya kwetu. Ukija hapa leo tumeweza kuangalia jinsi ya nature ya eneo jinsi lilivyo na jiografia ya hili eneo, tukaona sasa kulingana na changamoto iliyokuwepo haswa adha ya wanafunzi kwa takriban miezi 4 kuto kupata mafunzo, kutokuweza kupata masomo, maana yake inawapelekea kukosa haki yao ya kimsingi ya kielimu. Maana elimu hiyo itasaidia kuzalisha maengineer humo, madaktari. Kwa hiyo ina maana ndoto za vijana wale pia tumefisha. Lakini TARURA imeona hiyo changamoto, kaja hapa tukaangalia njia gani, aidha tumie mbinu gani yoyote, lakini Tuweze kuweza hapa paweze kufikika. Kwa tukatumia teknolojia hii ambayo unaona hapa. Huu ni ujenzi wa suspension bridge, kwa Kiswahili wanasema kiteptepu, ambacho kiteptepu hichi kimegharimu shilingi milioni 158,734,000 na sasa hivi kinaendelea kutumika. Sambamba na hivyo, kwenye madaraja pia tumeweza kutumia maeneo tofauti ambayo kwenye wilaya yote, kwa maana ya kuweza kufungua maeneo mengi. Tumetumia na teknolojia ya madaraja ya mawe kwa takriban kwa mwaka huu wa 23 24 ambao umeisha mwaka jana, tuna takriban madaraja 9 ya mawe maeneo tofauti. Kuna daraja ambalo liko kule Garkawe sasa hivi limeshakamilika linatumika, na ujenzi unaendelea maeneo mbalimbali. Ukienda Maretadu, ukienda Endahakicha, ukienda kule Endanachan, ukienda kule Endanachan, ukienda kule Ngorati na maeneo mbalimbali Getashabati, ukienda Ari, ukienda Yedampa, huko kote kuna madaraja ya mawe ya teknolojia ya mawe yanaendelea. Lakini lengo ni kujenga vivuko ili kuweza kufungua maeneo mengi haswa kwenye mji wetu wa kwenye wilaya yetu ya Mbulu, ambapo ukiangalia mji wetu huu jiografia yake ni ya milima na mabonde mengi, kwa hiyo inahitaji vivuko vingi.
Mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.